Aya, Your Excellency the President, Your Excellency Deputy President, our Cabinet Prime Minister, na viongozi wote, magavana na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisalimie hivi kama unaniona. Kwa hiyo akisema 70%, mimi ndo nimeanza kuhubiri Kajiado na kina Mangura, tukihubiri injili, wa injili, tulikuwa injilisti wa kuchapa kazi watu waingie kwa nyumba ya Mungu. Your Excellency, nachukua nafasi hii kwanza kukushukuru na zaidi ya yote namshukuru Mungu ambaye amekufanya president wa Jamhuri ya Kenya wa muhula hii wa tano, kama president wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kusema tunakushukuru na tunamshukuru Mungu kwamba amekupa nafasi hiyo mkiwa na Rigathi Gachagua kama deputy president wako. Your Excellency, nashukuru pia Mungu ambaye amefanya tukutane leo siku ya leo, tuje tumrudishie wote shukrani kama viongozi. Nimetangulia kukuambia saa ile nimekukaribisha pia jana juzi ulipoongea ukiwa kule Paris, France, niliona kweli, sijui hata Kenya ikutoshi, labda upelekwe tena sehemu zile. Uliongea kabisa, nataka kusema asante, hongera, ulituwakilisha kama Afrika na kama jamhuri yetu ya Kenya, tunasema pongera na tuko, we are proud of you, Mr. President. Your Excellency, naungana na wengine kushukuru kama mjumbe ambaye anatoka Kajiado South, uliweza kupata nafasi na kumpa Mheshimiwa Katoo Metito kuwa State House Controller, na kwa hivyo nataka kukushukuru kwa hiyo nafasi na zingine zote, ikiwapo umetuletea ndugu yetu Kimotho na ukampa irrigation. Najua hata kwamba ukijibu baadaye mambo ya maji, wewe tuelekeze kwa ndugu yetu Kimotho. Akishindwa kufanya, hatutakulaumu yeye, hatutakulaumu wewe, tutamlaumu sasa wewe, manake umetupatia Kimotho kama PS wa mambo ya maji. Your Excellency, mimi nataka kusema kama mtumishi. Nasema mimi ni mwinjilisti kama mtumishi wa Mungu. Nilipoangalia juzi watu wangu wanafaa wapelekwe wapi? Nikasema watu wangu wanafaa wapelekwe mahali maji iko, mahali stima iko, mahali barabara iko, mahali kazi inapatikana. Na niliambia Ngogoyo kuongelesha, na Ngogoyo aliniambia ulisema watanichunga. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, mambo si mbaya, mimi wokovu yangu iko sawa, lakini acha niombe moja tu, kwa sababu sasa, Your Excellency, nimekuwa nikikutana na deputy, you are able deputy president. Tulikuwa Nakuru tukapiga mambo ya ulevi, mambo ya pombe na mambo ya madawa. Alituma multi agency team to Loitoktok pale boda yetu ya Ilasit. Deputy President, nataka kusema thank you so much. Naona boda yetu ya Ilasit ikifunguliwa iwe ya masaa 24 na uchumi yetu, Your Excellency, itapanda. Pale ndo magendo yote inapitishwa. Na mlipochukua hiyo direction, ifunguliwe, itengenezwe iwe kama ya Mheshimiwa Memusi. Our economy will grow because our neighboring Tanzania wanaingiza mizigo kupitia Panya route. I have the longest route between almost from Namanga mpaka Holili, the side of Taveta. Naomba Your Excellency, kwa sababu Deputy President ameanza mpango, atatujibu. Nataka kusema, Your Excellency, ya mwisho, naungana na Madam Haika, Mheshimiwa wa Taita Taveta. Your Excellency, those roads were two in the Republic of Kenya. Hiyo barabara imerukwa mara mingi, Your Excellency. It is called Lot 32. Our colleagues from Isiolo, North Rift, Northeastern, sorry, Your Excellency, walipata barabara yao ya Isiolo imeanza. Your Excellency, yetu ya Ilasit Taveta Road. Your Excellency, that road has already killed, as we talk now, 23 people. That road, Your Excellency, ndo nikueleze vizuri maana unajua ile toto vizuri. Hiyo barabara inatuserve kwa mambo ya tourism, ina build the economy of this country. We are the host of Amboseli Game Reserve. We are also the host in some part of Taita, of Tsavo National Park. Your Excellency, the best view of Mount Kilimanjaro is there. The best view of Chyulu Hills is there. In the terms of agriculture, Your Excellency, mambo ya nyanya, kitunguu tunafanya pande ile. Ile barabara, Your Excellency, saizi inakuwa insecurity, inaita insecurity this country. Any car, barabara, gari inaibiwa Nairobi, inaibiwa sehemu zote za nchi yetu. Mahali ya kukimbiza na kupeleka kwa urahisi ni kuipitisha barabara ya Ilasit na kupitisha kwa ndani ya Panya Route, sababu barabara is impassable. For the purpose of equity, Your Excellency, I know there is no money. Tumejaribu juzi mambo ya finance bill imepita.
Hiyo program ilikuwa imewekwa, Your Excellency, under annuity. Na kuomba mbele za Mungu na mbele ya wananchi wa Kajiado County, leo ukitoka hapa, Your Excellency, pitishia hiyo barabara na Mungu ataenda kukubariki na atakutenda mema. 2027 Kajiado County.